Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yo man, if the story is not about Diamond Platnumz sasa hivi, what is it about? Naongelea stories zote kuhusiana na Diamond. Kama sio Diamond, nani sasa atakuwa anaongelewa time hii hapa? Imekuja baada ya Diamond kufanya zake interview na mambo kibao sana kufungukiwa. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako kila siku, nafahamika kama Danzo. Well, kwenye interview ambayo Diamond alifanya kupitia radio yake, kwenye show yake ya kwanza kabisa kwenye radio, alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na Zari na vitu. Nadhani mambo ya Zari na watoto ndio yamekuwa so touchable kwa sababu ndio amekuwa akiongelewa zaidi kuliko vitu vingine ambavyo Diamond aliwahi kuvifunguka. Sasa Diamond alimshutumu Zari the Boss Lady kwamba alishawahi kucheat way back, alishawahi kucheat na Peter P Square na kucheat pia na trainer, yani mtu wake wa mazoezi na vitu kama hivyo, na ndio vitu ambavyo vinaenda viral sana. Mbali na Zari the Boss Lady kujibu pia, unakumbuka kwamba Diamond ali admit kwamba yeye alikuwa ni player wakati yuko na Zari the Boss Lady, na mbali tu na kuadmit kwamba alikuwa ni player, alifunguka kwamba yeye hajawahi kuachwa. Yeye alikuwa akiona mwanamke anamleta mizingua, anapiga matukio, mwanamke ataondoka mwenyewe. Kama una kumbukumbu nzuri, moja kati ya wanawake ambao waliwahi kuwa na Diamond Platnumz pengine kabla au baada, lakini ilivuma sana baada ya kuachana na Zari ni Kimnana, kuna Officiallyn na wengine kibao. Sasa kuna uwezekano mkubwa Kimnana ameshindwa kuvumilia kile ambacho Diamond alikisema, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliamua kufungukia vitu kibao ambavyo pengine tulikuwa tuvifahamu. Na uzuri ni kwamba kuna vitu ambavyo amevifunguka, ameviandika kwenye Insta story yake ambavyo moja kwa moja vinaonekana kama vinamlenga Diamond. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kimnana aliamua kuandika maneno yanayosomeka: "A man lie so much, I'm starting to believe Adam bit the apple and blamed on Eve. That's why Adam's apple stuck on his throat." Akimaanisha kwamba wanaume wanadanganya sana. Naanza kuamini kwamba Adam ndo alikula tunda, alikula apple na akamlaumu Eva, na ndio maana apple lilibaki kwenye koo la Adam, akimaanisha hii inaitwa Adam's apple kama hujui sasa. So hii ni kitu ambacho kinaonekana kama Diamond, I mean, kama kimekuwa dedicated kwa Diamond kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa kama hapo hiyo itoshi, aliamua pia kupost page kwenye kupitia Insta story yake hiyo hiyo maneno yanasomeka: "Pretty girls go nasty, pretty girls do nasty things to real niggas", akimaanisha wanawake wazuri ndo wanafanya mambo mabaya kwa wanaume. So bado inaendelea kuonekana kama ni mambo ambayo Kimnana ana dedicate kwa Diamond kwa kile ambacho kinaendelea. For more stories kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, you just make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, unatembelea fan page za Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter @SamMisago TV. I'm out, my man.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.